Licha ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha zaidi ya miaka 20 ya kupunguza maambukizi na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa UKIMWI, makundi kadhaa yakiwemo ya wanawake, wasichana na makundi yaliyojificha yameachwa nyuma kutokana na kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia ikilinganishwa na wanaume. Wakizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano wa matokeo ya kuangalia uhusiano wa kijinsia na UKIMWI, wadau wa masuala ya UKIMWI wamesema hali hiyo inadhihirishwa na utafiti uliofanyika mwaka 2012 ukionyesha maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 kuwa asilimia 6.2, wakati kwa wanaume wenye umri huo ni asilimia 3.8.
Kufahamu uhusiano wa UKIMWI na jinsia utatuwezesha vile vile kupunguza yale ambayo tunayafahamu kwamba ni mambo yanayoongeza vihatarishi vya UKIMWI.
Inaonekana kwamba jinsia ina muhimu au kazi zinazohusiana na jinsia zina umuhimu zaidi katika swala zima la maambukizi ya UKIMWI. Kwa hiyo jinsia ina uhusiano mkubwa sana na swala zima la UKIMWI.
Tafakari na kuzijadili na kuziangalia afua zetu za maambukizi ya virusi vya UKIMWI, namna ambavyo zinavyojali au zinavyozingatia mazingira na sababu ambazo zinaweka makundi mengine yawe nyuma. Kwa mfano, kwa upande wa wanawake na wasichana, sababu za kijinsia ambazo zinawafanya wawe katika hatari zaidi ya kuambukizwa virusi vya UKIMWI ukilinganisha na upande mwingine wa wanaume ambao unakuta kwamba sababu hizo zinaweza zikawa ni tofauti.
Mkutano huo uliokutanisha wadau wa UKIMWI umelenga kukusanya maoni yao ili kuboresha afua za UKIMWI kijinsia, ambapo tafiti zinaonyesha kuwepo kwa uhusiano mkubwa kati ya ukatili wa kijinsia na uwezekano wa maambukizi ya virusi vya UKIMWI, huku usawa wa kijinsia ukiaminika kupunguza vihatarishi vinavyosababisha UKIMWI.